Mke wangu.
We nini? Shida yako nini? Yaani utulie unakaa unanisumbua sumbua saa hizi nimeshapumzika.
Nakuhitaji mke wangu.
Unasemaje?
Nakuhitaji mke wangu.
Unanihitaji? Unanihitaji?
Ndio mke wangu.
Okay. Hivyo mwanaume, hicho unachokitaka kila siku kila siku, afu sioni mafanikio hicho kitu unachokihitaji. Kina faida gani?
Sio hivyo mke wangu. Ina maana mke wangu huwezi kunipa haki yangu?
Kina faida gani kwangu? Naomba usinisumbue. Nimechoka. Wewe nimeshakwambia koma kabisa, tena ukome.
Nisikilize mke wangu.
Tena ukome kabisa. Hebu niachie.
Ni kweli mke wangu.
Niachie.
Nisikilize mke wangu. Nisikilize basi mpenzi, sio hivyo mke wangu.
Naenda kulala sebuleni sasa hivi.
Najua.
Sasa hivi.
Mke wangu, kwa sababu nakuhitaji mke wangu.
Kwanza niachie. Kwanza niachie.
Sawa mke wangu.
Usinishike. Usinishike. Sawa?
Sikilize nikwambie mke wangu.
Nahisi unielewi, sawa? Nimekwambia koma tena ukomaziki. Nataka, nataka, nataka. Hicho unachokitaka wewe kina faida gani kwangu? Kina faida gani kwangu? Muangalie alivyo.
Hebu ni tabasamu la mapenzi.
Vipi?
Safi. Niambie.
Safi tu.
Vipi, mbona haujaenda dukani?
Nimeitika wito ndio maana sijaenda dukani.
Okay.
Ndio.
Sasa Shem, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi Shem, una mpenzi?
Ya, ninaye kule kijijini.
Na mnapendana sana?
Ya, tunapendana. Kwani kuna tatizo?
Hivi Shem, kwa mfano ni umemuoa, si ndio hivyo? Alafu mnakaa kwenye ndoa kama miaka 4 hivi. So unakuwa unataka mtoto, afu yeye hataki mtoto. Yaani Shem, yani iko hivi. So yani unakuwa unataka mtoto, si ndio hivyo? Yaani unataka sana mtoto, afu mkeo hataki swala la mtoto.
Hapo maamuzi ambayo nitayachukua ni ya kiutu uzima. Aidha nimpishe mimi au anipishe yeye. Kwa sababu hatuwezi tukakaa kwenye ndoa hatuna matunda.
Okay.
Ndio.
Sasa Shem, unapenda sana mtoto?
Ya, napenda sana mtoto, yani sana kabisa. Kwani Shemu, kuna nini?
Okay.
Mbona unaniuliza sana maswali?
Hamna kitu. Na mnamhitaji sana mtoto.
Namuhitaji sana.
Tena sana.
Yaani kuna muda huwa naota kabisa nina mtoto ni. Bwana ananiita baba. Baba. Kasema da.
Okay, sawa. Basi nicho tu.
Kwani kuna nini?
Hamna kitu. Yaani hamna kitu. Ila unapenda sana mtoto?
Ya, sana napenda.
Na unatamani kuwa na mtoto?
Ndio.
Okay. Basi sawa. Kwa ni hilo tu kuuliza tu shemeji yangu. Tayari.
Shemeji bwana. Haya bwana.
Ni hilo tu shemeji yangu.
Ngoja mimi niende kazini.
Poa, baadaye. Haya.
Kwa mdogo wangu, duka ni hili.
Ndio.
Hakikisha unasimamia vizuri na mimi nakuamini kakako. Na lengo ni tufikie malengo. Kwa hiyo ukiniaminisha kwenye hili unaweza ukafanya vizuri zaidi, basi ndivyo tutakavyo kuaminisha na tukafanya kazi zingine zaidi. Sawa? Kwa hiyo nachokuomba, simamia kwa usahihi mzuri.
Ndio.
Nadhani bei zote nimeshakuelekeza, kila kitu kiko sawa. Nadhani sasa kauli nzuri ya kuweza kuzungumza na wateja, kuwavutia wateja, pia jitahidi sana kuwa na kauli nzuri ya kuzungumza na wateja, sawa?
Sawa.
Nadhani kila kitu nimeshakuonesha kuanzia bei zote unazifahamu, haina haja kwanza kurudia tena.
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha unaweka kwenye. Kama utasahau unaandika. Nadhani chakula cha mchana atakuwa anakuletea shemeji yako. Chakula cha mchana, chai utakuwa unakunywa kule pembeni. Kuna vibanda vibanda kule utakuwa unakunywa chai. Cha usiku nadhani tutakuwa tunakutana nyumbani usiku.
Sawa kaka.
Nadhani hata huko nje huko nadhani kila kitu nimeshakutajia. Kwa hiyo pambana, nakuamini mdogo wangu.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Nani shemeji yako amemwamsha mke wangu?
Ndio.
Okay. Bwana anachelewa kufika. Ambia muda wa chai tayari.
Kaka, shikamoo.
Ah, umeamkaje?
Ah, safi.
Vipi, mbona kama umechoka?
Ah. Nilala muda umeenda. Nilikuwa na kazi sana.
Ah, okay.
Oh, shem za asubuhi.
Salama. Inaonekana usingizi wa mjini ni mtamu kuliko kijijini.
Ah, kweli ni mtamu.
Ah, mke wangu, hebu naomba tishu, lete tishu.
Angekuwepo mtoto hapa singemwagiza.
Hebu lete tishu. Ambia chai tu.
Wewe una mdomo. Hauwezi kuambia.
Ambia chai tunywe.
Wewe una mdomo. Kwani huwezi kuambia chochote?
Asante Baba, bariki chakula hichi, bariki na sisi tunapoenda kukitumikia, bariki na mashamba, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Sawa.
Karibu.
Asante.
Jisikie huru.
Ndio.
Vipi lakini?
Safi kaka.
Kazi zinaendaje?
Biashara zinaenda vizuri sana.
Okay. Na kuna changamoto yote pale?
Na najua hamna kazi ambayo imekosa changamoto. Kila kazi na changamoto yake.
Sawa sawa.
Endapo nikipata changamoto kwenye kazi ile, nitakushirikisha kakaangu.
Sawa, na vipi na majirani pale? Unaishi nao vizuri?
Majirani, kwa kweli. Sijawahi kuona majirani kama wale. Tupo nao vizuri sana.
Sawa sawa. Mimi nataka kufanya kazi, sawa eh?
Yes.
Fanya kazi. Kama changamoto yote utaniambia.
Ndio.
Umeme vipi pale, mna share vizuri?
Yeah, umeme tuna share vizuri.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka kuenda kazini.
Sawa kaka.
Tupitie baadaye kuona maendeleo pale. Tunaendeleaje? Kwa hiyo fanya kazi.
Hebu nitabasamu, labda pengine sitaonyesha mbele za watu. Labda iko siku nitaipata afadhali. Kweli hali sio shwari upande wangu mimi, inanitesa yani kila nikiwaza nyuma. Uliandama moyo wangu, uliamua kufanya unavyoweza. Ulicheza na akili yangu, uliniumiza vile unavyoweza. Kutokucha nilikwazia wazia, maumivu yalinipanda kichwani. Sangempendaga nani kama sio wewe, ningependwaga na nani? Kumbe penzi lilichuja, penzi lilichuja.
Chef.
Niambie.
Hebu nitabasamu, labda pengine sitaonyesha mbele za watu. Labda iko siku nitaipata afadhali. Kweli hali sio shwari upande wangu mimi, inanitesa yani